Of course, ukiachana na Sipwa, tuko na Ndege Mnana Linah, miongoni mwa wasanii wa kike ambao wana sauti yao ya kipekee, sauti yao personal kabisa. Akikamata microphone, of course lazima ustack. Show aliyoifanya jana kwenye Big Sunday Live, kama ulikuwa unatazama live kupitia Wasafi TV, you know what I'm talking about. Haikuwa ya kitoto. And that's the meaning of a legend kama Linah ambaye amekuwepo kwenye industry for a very long time. Anyways, tumezungumza na Linah leo kwenye Refresh, na miongoni mwa vitu ambavyo amezungumzia ni ile story ambazo zinaendelea za wasanii wa kike kuto kusapotiana. Of course kwenye industry kuna uhaba wa wasanii wa kike. That is wide and clear. Lakini pia hata msanii wa kike akiingia kwenye industry imezoeleka kwamba anakuwa harassed kwa muda mrefu. Ni mara chache sana unaona msanii wa kike yupo kwenye industry then anakaa stable, ana maintain hapo hapo for a long time, kitu ambacho hakipo sana siku hizi na hatukioni. Now kwenye Refresh amezungumza Linah, na miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza Linah kuhusiana na wanawake kwenye industry kuwa na matabaka pamoja na ubinafsi, mfano aliotolea ni wa Nandy ambao recently alifanya launching ya kazi yake mpya Acha Lizame, which aliwa invite wengi, lakini haikuonekana Nandy kuinvite au kuwaalika wasanii wenzake wa kike kwa wingi katika sherehe hiyo. Now we don't know, lakini Linah ametueleza more kuhusiana na hii issue.
Mimi nafikiri cha kwanza kuto kujiamini, kuto kujikubali na zile umimi. Mimi naamini kabisa kwamba mimi naweza nikakaa pale nikasema labda namuonea wivu fulani, lakini wivu wa maendeleo. Kwamba alipo yeye pale na mimi nataka nipambane nifike. Lakini siku zote nitakaa nyuma nikisema fulani haya, umeona fulani katoa wimbo, sio umeenda, sio umefanya nini? Halafu na mimi nimekaa tu najibweteka kwamba haya na sisi wakati wetu ukifika au sio ni wakati bado. Yaani kuna vitu fulani vya kijinga jinga ambavyo vinakuwa vinatufanya tunarudi nyuma. Cha kwanza, cha pili kutokupendana. At least wasanii wa kiume unaona zile support, shout out, hata kama zitakuwa za uongo lakini ziko real. Ila watoto wa kike yani siposti. Umeelewa? Sitaki, yani live bila chenga. Hatupendani, hatusapotiani. Ndio maana tumeganda hivyo hivyo, yani hivyo. Yaani mtu mpaka awe na kitu chake potential ndo anakuambia na nini. Umeelewa? Kwa hiyo najikuta naenda. Kwa mfano mimi naamini kabisa Nandy jana amezindua ngoma yake mpya. Nachoamini mimi msanii kama Nandy kama aliweza kufanya Nandy Festival akatuita wasanii wote wa kike tukaenda tukamsupport for good for the love yani. Hata jana kitu alichokifanya atakiwa aendelee kujiamini kwamba na Linah, na Mwasiti, sijui na nani, nina Pipi, sijui na nani. We alika tu, ambaye hatakuja ni hatakuja yeye. Lakini mimi nilishangaa, ndo tunarudi pale pale ni kwamba kulikuwa kuna sababu gani? Silazimishi Nandy aseme jamani Linah njoo. Mimi Nandy ni mdogo wangu, hatuna ugomvi, tunachati, tunacheka fresh. Lakini mpaka leo hii najiuliza, yani kwa nini sili jamani kwamba eti Nandy kwa nini hujanialika? Ila tu ndio hiyo tunaita kwenye support. Kwa nini Nandy hajasema bana Linah, mimi kesho nazindua ngoma yangu mpya nini, I need your support, naomba ushow love. Umeelewa? Ndio tunarudi pale pale. Yaani kwamba ndio tuko hivyo. Kwamba bwana haya, mimi ngoja nifanye mambo yangu bana.
Wa binafsi.
Mtu unakuwa mbinafsi. Kwa hiyo ni mimi nisiwe muongo. Kitendo cha Nandy kwa sababu sisi ni kama dada zake THT. Naamini kama aliweza kutushirikisha vitu vingine kwa kitu kama kile, hapana. Amekosea kwa sababu hivyo yani jamani, Linah na ngoma yangu jamani nazindua kesho. Karibuni tu enjoy nini na nini. Mbona vitu vingine tulisapotiana. Kwa ndio hivyo ndo narudi pale pale kwamba yani kuna vitu ambavyo mtu unaona kabisa kwamba sisi wanawake kuna sehemu ndogo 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 tunakwama.
Sio kwamba labda pengine Nandy anaona ameshafika sehemu ambayo hahitaji support ya watu wengine.
Hamna kitu kama hicho. Kwa sababu mimi ninachoamini katika mziki, kila siku mtu unahitaji kukua, ndio maana kila siku unafanya kazi. Kama ingekuwa imefika kipindi mtu unahitaji support, basi mtu ungekuwa ukitoa ngoma zako usitutumie kwenye WhatsApp zetu, usishare, pambana na wewe na hali yako. Lakini kwa nini unatuma jamani please share, please jamani link on my bio, hivi support. Oh, naomba unisaidie kupost. Kwa nini? Umeelewa? Lakini kama unajiamini kwamba wewe kweli umefika pale, pambana mwenyewe kwenye akaunti yako mwenyewe, usiombe support ya mtu yote. Peleka nyimbo redioni, peleka nyimbo kwenye video kwenye TV, Weka kwenye akaunti yako, alafu kaa kimya. Usimtumie mtu yoyote kwamba jamani please please. Nini maana ya kubroadcast? It means unahitaji support. Sasa support ile isikae tu pale, ndio hicho tunachoongelea kwa sasa watoto wa kike tunachokwama. Yaani mtu kuna vitu unaona hichi hichi hivi, hichi ngoja nifanye hivi. Mimi mambo ya kuwekwaga option sipendi. Ndio maana mimi niko straight. Umeelewa? Alafu sipendagi kufanya kazi zangu kwa kupanikishwa. Kwa mtu mbona fulani kafanya, mimi najiamini, mimi ni msanii, mimi ni mwimbaji. Katika maisha nimejifunza kuna kuwa hapa na kuna kushuka. Mimi sipendagi kuwekwa option kwamba mtu anachaguliwa eti Lina nitamwambia hiki hiki simwambii, au si fulani nitamwambia hiki hiki simwambii. Hapo ndo
Nandy kaleta uselfish.
wewe usinichonganishe. Usinichonganishe. Mimi sijasema hata uselfish, ila tu nimesema, nimeongelea, nime nini fact. Yeah.
Amekosea. Anatakiwa ashirikishe, tushirikishane.
Ni fact. Mimi nimeweka fact. Ndio maana mwanzo nimesema sijambembeleza mtu, sijasema kwamba sijui naomba sijui fulani anialike au sijui na. Mimi nimeweka tu ile kwamba umeniuliza swala la watoto wa kike. Kwa hiyo nimeongea kwa niaba ya watoto wote wa kike.
Anyways, lakini tukiachana na hivyo, we know huu ni mwaka wa uchaguzi. Huu ni mwaka ambao unaweza ukamchagua kiongozi bora kwako na kiongozi sahihi kwako kwa ajili ya maendeleo ya jamii, maendeleo ya taifa yetu. Na tumeona baadhi ya wasanii wakitumia platform zao kuachia kazi kwa ajili ya vyama. Of course tumeona Zuchu, kazi yake ya Tanzania ya sasa, ngoma kali kabisa kwa ajili ya chama ya CCM. Lakini pia tumeona Mbosso pia kaachia kazi yake ya Tamba. But also ikija kwenye upande mwingine tunaona pia wasanii wanaingia kwenye masuala ya siasa wakitaka kushiriki and stuff like that. And recently hata tumeona Wakazi amekuwa mwanachama wa ACT Wazalendo. Lakini pia tushai kuona baadhi ya wasanii kama kina Wema Sepetu, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, wengi wamekuwa wakishiriki katika vyama mbalimbali vya siasa. Sijui kwa upande wa Lina, mpango huo unao? Tukae na sisi tusubiri kwamba siku moja Lina naye atakuja kuingia kwenye masuala ya siasa and stuff like that, au wewe kwako imekaje?
Mimi mwenyewe kwa kweli kwenye upande wa mambo ya siasa hapana. Mimi sipo kwenye upande wa, yani kimoyoni naweza nikasema bwana mimi hivi hivi hivi, lakini sitakagi kujiweka ile mimi sijui hapa, mimi sijui nani damdam, mimi sijui nani mimi hivyo hapana. Siwezi. Kwa hiyo siasa yenyewe siiwezi kabisa, yani siwezi.
Na uongozi mamangu.
Kwa mimi ni shabiki tu wa pembeni.
Uongozi mamangu vipi, unauweza?
Siwezi. Japo hiyo karma namshukuru Mungu niliwahi kuwa nayo since toka naanza darasa la kwanza mpaka namaliza form 4. Nilikuwa Montrose, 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 yani nilikuwa napata uongozi. Wanafunzi wenzangu wamejitahidi, yani walikuwa wananichagua sana, wananichagua sana. Hivyo. Yeah.
Uongozi masuala ya watu wengine hayo.
Watu wengine
Kwa maana sisi hatuwezi kuwa hata, hatuna hata ndoto ya kuwa wajumbe hata wa nyumba kumi.
hapana, huko hapana. Hicho kitu naona watu wananipa, lakini mimi kwa mimi hapana. I'm not ready.